Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe. Liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, huwa unamwambia Mungu asante? Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango wa 17 kifungu cha 11 hadi cha 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Tunawaona watu 10 waliokuwa na ukoma wakitakaswa. Na ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa ugonjwa sugu, ugonjwa uliokuwa mbaya sana. Mtu aliyekuwa na hali mbaya sana ya ugonjwa huo, nywele zake zingeanguka, hata pua lingekatika na kuanguka. Mwili wake ulikuwa umejaa vidonda na hata alikuwa amekosa sehemu zingine za mwili. Na hii ni kwa sababu huo ugonjwa ulikuwa unamfanya mtu kutokuwa na uwezo wa kuhisi. Na kwa hivyo angekanyaga kisu chenye makali na kumkata kidole. Kidole kinakatika na yeye hajui. Anakanyaga moto, mguu unachomeka na hajui. Na tena ageumwa na mnyama mwenye sumu kama nyoka, na kwa sababu hahisi, hiyo sumu ingemwathiri vibaya sana. Unaweza kufikiria ukiwa katika hali kama hiyo, na badala ya watu kukuona na kukuhurumia, wawe wanakuona na kukuhukumu na kusema ya kwamba huo ni mwiba wa kujichoma. Yaani wanasema uko katika hali hiyo kwa sababu umemkosea Mungu na Mungu anakuadhibu. Ulikuwa ugonjwa mbaya sana, na wenye ukoma walikuwa wanawekwa mahali wakiwa nje ya kambi, wakiwa peke yao. Waliwekwa mbali na watu wengine ili wasije wakawaabukiza. Pamoja na kuwekwa mbali na watu wengine, walikuwa wameamriwa kuwa wakipaza sauti na kusema ya kwamba wao ni najisi. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Walawi mlango wa 13 kifungu cha 45. Kisha mwenye ukoma aliye na pigo ndani yake, nguo zake zitararuliwa na nywele za kichwa chake zitaachwa wazi. Naye atafunika mdomo wake wa juu, naye atapiga kelele, "Ni najisi, ni najisi." Hilo lilikuwa ni jambo la kuaibisha sana, lakini ni lazima mwenye ukoma angefanya hivyo ili watu wamuondokee asije akawaabukiza. Ninaamini hao watu 10 wenye ukoma walipokuwa wakienda mahali ambapo Yesu alikuwa, walikuwa wananuka, walikuwa wamezungukwa na uvundo, Kwa sababu ya vile walivyokuwa na vidonda. Na tena walipopaza sauti na kumuomba Bwana Yesu awarehemu, harufu baya ilitoka kwenye vinywa vyao. Lakini namshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye hakufunika pua lake. Na tena walipopaza sauti, ile sauti walitoa ilikuwa ni sauti ambayo ingesubua masikio. Lakini namshukuru Bwana Yesu kwa sababu yeye hakuyafunika masikio yake. Neno linatuambia ya kwamba aliwaona, na linaposema ya kwamba aliwaona, linamaanisha ya kwamba alizijua haja zao, na huku akiwa mwingi wa rehema na neema akawahurumia. Lakini badala ya kuwaponya, aliwaambia waende wakajionyeshe kwa makuhani. Makuhani ndio waliokuwa wamepatiwa jukumu la kutangaza ya kwamba mtu fulani, kama watu walikuwa wakidhani ya kwamba ana ugonjwa wa ukoma na ionekane ya kwamba hana ugonjwa huo, wangetangaza na kusema ya kwamba huyo mtu ni msafi, yeye si najisi, ni msafi. Na kwa hivyo wale waliokwenda na kujionyesha kwa makuhani ni wale ambao walikuwa wameponywa. Lakini hapa tunawaona hawa watu 10 wakiambiwa na Bwana Yesu waende wakajionyeshe kwa makuhani, ilhali hawakuwa wameponywa. Lakini namshukuru Bwana kwa sababu walitii. Na walipokuwa safarini wakienda kujionyesha kwa makuhani, muujiza ukatendeka na wakapona. Wakawa kila mtu anamtazama mwenzake na kushangaa. Anamtazama mwenzake ambaye alikuwa hana nywele na kuona ya kwamba nywele zake zote zimerudi. Anamtazama mwingine ambaye alikuwa haoni na anaona macho yake yameponywa na sasa anaona. Anamtazama mwingine ambaye alikuwa akitembea huku anapepesuka, sasa anatembea vizuri sana, ameponywa. Naona walikuwa wanafurahia na wakawa wanashangilia. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba watu 9 hata baada ya kuona ya kwamba wameponywa, wao walienda tu, hawakuona haja ya kurudi kwake Bwana Yesu na kumshukuru. Lakini mtu mmoja ambaye alikuwa Msamaria, yeye alipoona ya kwamba ameponywa, alirudi kwa Bwana Yesu ili kumwambia asante. Kumbuka, Bwana Yesu alikuwa amewaagiza kwenda kujionyesha kwa makuhani, kwa makuhani ambao ni wanadamu. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 7 kifungu cha 14 hadi cha 17 linasema, maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiye kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe ukuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Melkizedeki inasemekana ya kwamba alikuwa mfalme, na tena haikujulikana mwanzo wake, na tena haikujulikana mwisho wake. Naye Bwana Yesu kama Melkizedeki, yeye ni mfalme, ni mfalme wa wafalme, na yeye ni Mungu Mwana ambaye hana mwanzo na hana mwisho. Yeye ni wa milele, na alipokuja hapa duniani hakuja kuondoa dhambi akitumia damu ya wanyama. Alikuja kuondoa dhambi kwa damu yake mwenyewe. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9 kifungu cha 11 na cha 12 linasema, lakini Kristo akiisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu ni kuhani mkuu na tena ni mkombozi. Na tunaona huyu Msamaria aliporudi kwake, alienda akaaguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Alipofanya hivyo, alionyesha ya kwamba alikuwa anamwabudu Bwana Yesu. Naye Yesu akamjibu akamwambia ainuke aende, kwa sababu imani yake ilikuwa imemuokoa. Yaani Bwana Yesu alimuokoa. Yeye pamoja na kuponywa mwili, aliponywa fikra zake, akaponywa nafsi yake, akaponywa roho yake, akawa ameokolewa, akawa angeweza kuwa na uhusiano mwema na Bwana Mungu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Walawi, usome mlango wa 13 na wa 14, utaona ya kwamba ugonjwa wa ukoma ulikuwa picha ya dhambi. Na wewe mtoto wa Mungu, ukiangalia nyuma na kukumbuka wakati ulipokuwa mtumwa wa dhambi, unaweza kuona ya kwamba ulikuwa umetenganishwa na Bwana Mungu. Yaani dhambi ilikuwa imekutenganisha na Mungu. Kama vile mtu aliyekuwa na ugonjwa wa ukoma alivyokuwa akikaa nje ya kambi akawa mbali na watu wengine, nawe ulikuwa ukikaa mbali na Mungu ukawa umetenganishwa naye. Lakini Bwana Mungu kwa upendo wake mkuu alimtuma mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, akaja akatufia msalabani na akatukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Tukawa tumeponywa, tumeokolewa, tumeondolewa dhambi na tukawa tumefanyika watoto wa Mungu. Na kwa hivyo kama Msamaria ambaye aliona ameponywa na akaona amefanyiwa hayo yote kwa neema na akaamua kurudi ili kusema asante, nasi pia tunastahili kufanya vivyo hivyo. Tuwe tunamwendea Bwana Yesu na kumwambia asante. Neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 kifungu cha 6 na cha 7 linasema, msijisubue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Yaani tunaambiwa tunapompelekea Bwana Mungu haja zetu tukumbuke kumshukuru. Na tena Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa 5 kifungu cha 16 hadi cha 18 anasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Katika kila jambo tunastahili kumshukuru Mungu. Mshukuru Bwana Mungu kwa sababu amekupa uwezo wa kuona. Mshukuru Bwana Mungu kwa sababu amekupa uwezo wa kusikia. Ninapolihubiri hili neno, unaweza kusikia kwa sababu amekupa uwezo huo. Unapotembea, mshukuru Mungu. Unaponena, mshukuru Mungu. Na hata unapofikiri, mshukuru Mungu. Ni yeye ambaye amekupa uwezo huo. Hebu na tuimbe kama Sarah K. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako za dumu milele na milele. Amina.
Kunayo hadithi ya mama maskini aliyekuwa na mtoto msichana ambaye alikuwa hana viatu. Yaani huyo mama maskini alikuwa akipitia katika kipindi kigumu na pesa zikawa zimemuishia. Na alipokuwa akimtazama msichana wake na kuona ya kwamba anasumbuka hana viatu, hilo jambo likawa linamuathiri vibaya sana na akawa mwenye huzuni, mwenye kusumbuka sana. Siku moja alienda kwa mama mwingine ambaye alikuwa tajiri sana, na akawa anamuomba huku akilia, akimuomba sana ampe pesa ili anunulie msichana wake viatu. Huyo mama maskini alipokuwa akilia, aliona jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwake kulielewa. Alimuona huyo mwanamke tajiri naye akilia na kububujikwa na machozi. Kumbe huyo mama tajiri naye pia alikuwa na mwanawe msichana ambaye alikuwa amelemaa miguu yake yote miwili. Yaani akawa kilema ambaye hangeweza kutembea na hangeweza kuvaa viatu. Huyo mama tajiri akawa analia akisema kama tu angemuona msichana wake akiwa na miguu kama msichana wa huyo mama maskini, yeye hata hangeomba viatu. Angeshukuru sana akimuona msichana wake akiwa na uwezo wa kutembea. Kama mama huyo maskini, pengine unajitazama na kuona ya kwamba una shida sana, una shida hata huna jambo ambalo unaweza kumshukuru Mungu kwalo. Huna sababu ya kumshukuru Mungu. Na pengine unamtazama mtu mwingine na kuona kwa sababu yeye anakaa vizuri sana, unafikiri ya kwamba huyo ndiye anayestahili kumshukuru Mungu. Ukweli ni kwamba hujui shida zake, hujui anayoyapitia. Mshukuru Bwana jinsi ulivyo. Hata kama hujafika mahali ambapo unataka kufika, Bwana Mungu amekutoa mbali. Mshukuru. Na wakati ukifika na akuinue, endelea kumshukuru. Mshukuru Bwana. Kama kuna mlango ambao unataka Mungu akufungulie na hajafungua, na kama pia kuna mlango ambao umeona kana kwamba Bwana Mungu ameufunga, mshukuru. Anakuwaza mema, anakujua vyema hata kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Mshukuru Bwana. Ni ombi langu ya kwamba wewe hutakuwa kama hao watu 9 ambao walikuwa ni wenye ukoma na walipoponywa wakaona hawana haja ya kushukuru. Kuwa kama huyo mtu mmoja Msamaria ambaye alipoponywa alirudi kwa Bwana Yesu na kusema asante. Unayo sababu ya kumshukuru Bwana. Na wewe mtoto wa Mungu, mshukuru Bwana Yesu kwa sababu amekuosha kwa damu yake, akakuondolea dhambi na akakufanya uwe mtoto wa Mungu. Mshukuru katika mambo yote, huku ukijua ya kwamba utaishi milele naye mbinguni. Mshukuru Mungu, na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.